Mtazamaji wa Lokoma TV, mimi ni Isike Fredi Eli Capitano, na leo hii katika makutano ya mazungumzo yetu tumekuja mpaka maeneo ya Ilala, maeneo ya Karume, karibu na soko kubwa la mitumba, soko kubwa la mahitaji ya nyumbani, soko ambalo kila bidhaa unahitaji kuanzia mabegi, nguo na vitu vinafanana hivyo huwezi kuvikosa. Lakini katika yote nataka nikwambie, ukifika hapa Ilala maeneo ya Karume, hakikisha unafika kwenye tawi kubwa kabisa la klabu ya Simba, Simba Unstoppable. Hapa Karume ndo mimi nilipofika hapa, na ndio wenyeji wangu na ndio ambao tumewafuata kuzungumza nao. Kaa ukijua kwamba jana klabu ya Simba imeaga mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu 2023. Nini kiliisibu klabu ya Simba? Wazungumzaji itakuwa ni hawa wajumbe unaona hapa, wao watakwenda kutuambia Simba yao jana ni nini kiliwasibu, lakini wao pia watatujibia maswali ambayo umenituma niwaagiza kuwauliza. Swali la kwanza, je, Simba msimu huu umefanya kazi ya kanisa? Wao pia watatupa jibu. Lakini sio hivyo tu, kama Simba imepungua ubora, ni nini kifanyike? Wao wataniambia Simba yao imepungua ubora. Kama ina ubora ule ule, ni nini kinawasibu msimu wa pili mfululizo hawana taji lolote kwenye makabati yao? Na kibaya ni kwamba sehemu ya mataji hayo yamekwenda kwa watani zao wa jadi, klabu ya Yanga. Msimu huu Simba ngao ya jamii imepoteza mbele ya mtani wa jadi Yanga, lakini pia kombe la Mapinduzi imepoteza, ligi kuu Tanzania bara NBC mpaka ilipofika hapa Simba yuko nafasi ya pili na haionekani miujiza ya kuifanya Simba iwe bingwa. Klabu bingwa barani Afrika wamejipiga kifua kufa kiume kwa kuondolewa kwenye hatua ya robo finali, lakini kombe la mwisho ni kombe la FA, napo pia Prince Dube Mpumelelo amepeleka msiba mzito. Hawa ni wanasimba, wanatabasamu, wana furaha, wana raha, bado wanaamini timu yao ni bora kama ilivyokuwa bora miaka 4 iliyopita. Mtazamaji, hii ni Lokoma TV, njoo Instagram utapata kama Lokoma TV, hapa mjini YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Nyuma ya kamera naye Msukuma ambaye yeye 10,000 adai chenchi, anaitwa Matthew. Jamani, habari zetu kwanza.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na hali ya hewa ya siku ya leo, siku ya Jumatatu ni mzuri.
Ni mzuri. Tunaanzia hapa hapa Mwenge Uruki kijiji bwana we. Wanasema sisi na wao sawa, tule tunatofautiana rangi. Yaani nyinyi na wao mnapishana vitu vidogo sana kwenye msimu huu wa ligi kuu. Simba msimu huu amefanya kazi ya kanisa. Kuna swali nimeliona sehemu linauliza hivyo, na huyu mtu ni mchambuzi wa boli akasema Simba amepoteza mataji yote ambayo wameyapigania msimu huu. Kwako wewe, msimu huu kwa Simba mmefanya kazi ya kanisa? Jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Uchebe Online na ni msemaji wa tawi la Karume Unstoppable. Yani mimi ni msemaji wa matawi yote ya wilaya ya Ilala, ndio semaji lao, lakini ofisi yetu hii unaiona inavyopendeza.
Naam.
Yani katika ofisi za matawi ya Simba yaliyopo Dar es Salaam, hii inashika nafasi ya tatu kwa ubora.
Ndio.
Hata katika mazingira na eneo iliyopo tunashika nafasi ya tatu.
Ndio.
Ni tawi ambayo saizi inakaribia mwaka, tumefungua juzi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini ni bado hatujazindua rasmi, tunamtarajia bosi wetu, rais wetu wa heshima Mo Dewji aje azindue rasmi ofisi yetu hii.
Ndio.
Na tunatarajia, tulikuwa tunasubiri msimu tumalize ili tupange tuje tufungue tuzindue ofisi yetu hii, tawi letu, lakini msimu ushakamilika.
Msimu hujaisha bado. Mna mechi mbili hapa, mna mechi za ligi kuu. Msimu unaishaje hivi kirahisi hivi?
Sisi kwa Simba msimu wetu uliisha Morocco siku tuliofungwa kwa penalty na Wydad Casablanca, pale ndio tumemaliza msimu, kwa sababu ndugu yangu huwezi kutoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba ina rekodi hiyo ndani ya miaka 25. Ndani ya miaka 25 hakuna timu yoyote Afrika Mashariki kama ipo nimesahau utaniambia. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki iliyofika robo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sio shirikisho. Hiyo shirikisho ni kama tulioiacha jana. Huwezi ukashindwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, unaenda kugombania mabilioni ya hela, alafu uje uumizane hapa kwenye mashindano ya milioni 50 ya shirikisho ya Federation ya Azam Federation. Yaani ni kitu ambacho yani wachezaji jana walitoka katika akili ya mchezo, walitoka katika soka, Kwa kuyakosa yale mabilioni ya kafu. Hata Simba kwa kushiriki kwa kipindi hichi, Simba ilivyo kwa kushiriki mashindano ya shirikisho ya kafu ambayo Yanga mpinzani wetu anaenda kucheza nusu finali. Pia kwa Simba kwa klabu ilivyowekeza ni aibu kwenda kushiriki mashindano yale. Kwa hiyo huwezi kuona aibu kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho ya kafu alafu ukaenda ukapigana na mashindano ya shirikisho ya Azam Federation ya milioni 50. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba na mashabiki wangu wote wa Simba wa Karume Unstoppable, matokeo ya jana hayajatuumiza hata chembe.
Simba akifungwa nyinyi muumii.
Matokeo ya jana, nimesema matokeo ya jana hayajatuumiza hata chembe, isipokuwa tumepata tu fursa mzuri na wakati mzuri wa kutengeneza timu yetu ya mwakani, kwa sababu saa hizi tumekata tiketi ya klabu bingwa barani Afrika, tunaenda kushiriki moja kwa moja na tunaenda kuanza hatua ya pili, sio tena hatua hizi za chekechea, kwa sababu sasa hivi Simba ni ya 8, umeona isoka barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini mwakani tunaenda kuanza nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza timu kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwakani, na lengo letu kuu, lengo mama, mashindano ya mwakani ya klabu bingwa barani Afrika ni kwenda kuchukua kombe.
Bwana mtazamaji, umemsikia Ustazi Uchebe mwenyewe. Huyu ni afisa habari ama msemaji wa matawi ya yote hapa maeneo ya Karume Unstoppable, tawi lake kubwa kabisa, na amesema hili ni tawi nambari 3 kwa ubora kwa matawi ya klabu ya Simba Dar es Salaam Tanzania, Afrika Mashariki, si ndivyo?
Naam.
Unaniambia jana hamjajisikia vibaya kupoteza matokeo, ila kwenu mnaamini ndio mwanzo wa kuunda Simba mpya, ya kujenga Simba mpya ambayo mnaitamani. Ina maana kuna Simba mmeikosa kwa miaka miwili sasa, eh?
Simba ni ya msimu huu imeongezeka. Simba ukiangalia kama mtu anayejua soka, lakini umeona Simba ya msimu huu na Simba ya msimu uliopita, ya msimu ni bora zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa sababu gani? Msimu uliopita tulicheza mashindano ya shirikisho, tulitolewa mechi moja, umeona, na Galaxy, tukaenda shirikisho tukacheza na tukatolewa hatua ya robo finali na Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Lakini unaiangalia Simba ya msimu huu imeenda hatua ya makundi ya klabu bingwa, ambayo hata TP Mazembe mwaka jana tuliona pengine iliteleza, tukaenda nayo shirikisho, lakini msimu huu pia haikufua dafu kutoka kule shirikisho kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo ukiangalia Simba ya msimu huu imeongezeka, imeimarika. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu kwenda kuitengeneza, na kitu ambacho kinachotuharibia umeona ni Robertinho kuchelewa kuja au Zoran Maki kuondoka muda mchache. Kwa hiyo hapa karibuni tumefundishwa na Simba msimu huu imefundishwa na makocha watatu. Zoran Maki, akaja Juma Mgunda, akamalizia Robertinho. Yaani kusema ukweli ni unamtoa mchezaji kisaikolojia, lakini pia kushika mafunzo ya walimu watatu ndani ya msimu mmoja pia inakuwa ni shida. Kwa hiyo kilichotuangusha msimu huu ni kuleta makocha watatu kwa msimu mmoja. Lakini mimi naamini Zoran Maki angebakia msimu ulioisha, akaenda nao mpaka dirisha dogo, akaona wapi panavuja, akaziba, na alafu dirisha kubwa Simba imeingia makundi klabu bingwa. Mimi naamini Simba tungefika mbali sana. Yaani saa hizi ingelikuwa tunacheka tu kwa sababu Zoran Maki anaondoka, anaongoza ligi. Umeona, alishinda mechi mbili za mwanzo. Kwa hiyo kilichotufelisha ndio hicho. Kwa hiyo na waasa viongozi wangu walijue kwanza, watafute kitu ambacho kimetufelisha msimu huu. Msimu huu hatujafelishwa na wachezaji, isipokuwa viongozi, baadhi ya viongozi wasema viongozi wamefelisha Simba kwa kuleta makocha zaidi ya mmoja kwa msimu huu, kwa sababu hata wachezaji wa kidogo unawachanganya. Kwa hiyo mimi naamini Robertinho yupo, kaiangalia timu. Msimu wetu kwa sisi kwa Simba tumesema tumemaliza tamati ya mashindano, isipokuwa tunakamilisha tu ratiba kwa sababu ni muhimu na ni lazima kukamilisha hizi mechi za ligi, lakini ingelikuwa sio lazima kwa sababu nafasi tuliyopo hata tukifungwa mechi zote ina maana sisi ni ya pili tunaenda kushiriki klabu bingwa. Umeona? Na ukimwangalia mpinzani wetu hatufikirii kama eti atafungwa mechi zote tatu, Simba ashinde zote tatu. Hayo ni matokeo ambayo wasiojua mpira. Kwa ubora wa Yanga saizi huwezi kusema Yanga anaweza akafungwa mechi zote tatu. Kwa hiyo kwa asilimia 99 Yanga anachukua ubingwa. Tuangalie tu kwenye mashindano ya shirikisho ya Azam Federation ndio kuna mtihani, inawezekana akapita au inawezekana asipite, lakini finali ni finali, chochote kinatokea. Lakini mimi naamini viongozi wa Simba wakishirikiana na mashabiki, wakishirikiana na benchi la ufundi, tuna muda mzuri sana wa kutengeneza timu yetu ya kuangalia nani mchezaji ambaye hakuitendea haki Simba, Na ni nani ambaye ameitendea haki. Yule aliyetendea haki aongeze bidii, na yule ambaye hakuitendea haki atupishe, tuongeze wachezaji. Malengo yetu makubwa sio malengo ya kuchukua ubingwa wa Tanzania, sio malengo ya kuchukua Azam Federation. Sisi tunacholia mashabiki wa Simba, mashabiki wa soka Tanzania, mashabiki wa soka Afrika Mashariki na Kati, timu yao pendwa ambao katika Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo iliyochaguliwa kucheza Super Cup mwezi wa 8. Umeona, wanataka Simba iwe na nguvu barani Afrika. Sasa hivi Simba ina nguvu, lakini nguvu yake bado, yani kuna miamba Mamelodi, Wydad Casablanca, umeona, Al Ahly, umeona, hao ndio kizingiti cha Simba. Lakini ukitoa hao timu nilizokutajia, hakuna timu ambayo inaweza kumfikia Simba kwa ubora. Kwa hiyo ukitoa hizo timu Mamelodi, Wydad Casablanca, Al Ahly ya Misri pamoja na Esperance ya Tunisia, yani ukitoa hizo timu nne, basi hapo unamweka watano ni Simba. Lakini je, hawa wanne tunaenda kuwatoa vipi mwakani? Ni kuongeza wachezaji, wachezaji tuongeze. Unaweza ukasema hata mtani wako pale hata kwa mtani wako pale Yanga unaenda kama ule Feitoto nadhani mwakani anakuja kuchezea Simba, anaongeza ubora kwa sababu kwa wachezaji wa ndani ni mzuri. Kwa wachezaji wa ndani kama kuwa na mchezaji kama Feitoto anaenda kuongeza ubora. Lakini pia unaenda kuchukua eneo la forward, unaenda kumchukua mchezaji ambaye anaenda akitoka Jean Baleke kidogo una mwanga, anaingia mchezaji forward mzuri. Lakini pia kwenye wingers huku namba 11 tuongeze. Ukiangalia namba eneo la kati.